Alisema. BabaAlisema.
BabaAlisema.
Kuna tofauti gani ya kiufundi kati ya welding, wale wanaojua ile za kuchomelea hivi vyuma inaitwa welding. Kuna tofauti gani ya kiufundi kati ya welding inayomaanisha kuchomelea na wedding? Wedding ambayo inamaanisha harusi. What is the difference? Kuna tofauti gani kati ya welding ya kuchomelea na wedding ya harusi? Tofauti sio kubwa sana. Zote zinamaanisha viungo, yani joints. Kuchomelea maana yake unachomelea kinaungana, yani kile chuma it's a joint kinaungana. Wedding pia ni watu wawili wanaunganishwa, wanakuwa mwili mmoja. Zote zinamaanisha joints, yani viungo au kuungana. Ila katika wedding ile ya kuchomelea inaanza na cheche kwanza, kisha inaungana milele. Na hii ya pili ya wedding ambayo ni ya harusi inaanza na kuungana kwanza, kisha cheche milele. Sijui kama unaiona tofauti. Tofauti ya kwanza ya wedding ile ya kuchomelea, unapoanza tu kuchomelea, ukiweka kile kijiti cha kuchomelea, cheche zinaanza pale pale. Lakini baadaye cheche zinaisha, kile chuma kinaungana milele, hakutakuwa na cheche tena. Akasema hii ya wedding hii ya harusi hii yenyewe wakati wa kuungana haina cheche. Wakati wa kuungana kuna mafarasi, wakati wa kuungana kuna matarumbeta, wakati wa kuungana kuna vigelegele, kuna kushangilia, kuna honeymoon, kuna nini. Lakini baada ya hapo zinaanza cheche na cheche zinaendelea.
Umemsikia baba alichokisema? Je, ndoa yako ina cheche? Kama cheche zinaendelea, endelea kufuatana nasi kila Jumatano na Jumamosi upate dawa ya kuzima hizo cheche.
BabaAlisema. BabaAlisema.